Omera, hii maisha watu wanapitia. Wale wako na mabibi. Shikamoo. We. Omera bwana, wakati mnapatana, munaitana, "Hey, baby, honey, leo unakula nini? Ah, unakula nyama choma? Ah, twende hotel. Umeoga? Ah, baby sijaoga." Mnaoga pamoja. Mnakwenda kwa bafu, pukulu, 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 mnaenda kuoga pamoja. Hey, ishi. Wanaishi. Alafu naona wanaume, mwanamke na mwanaume na bwanake wanatembea barabara. Wameshikana mkono hivi. Maybe saa zingine wanashikana mabega hivi, wanashikana makiuno hivi. Sasa mwanaume wa mtu anaangalia na mwanaume mwingine anapita hivi. Eh, watu wamependana. Wamependana sana. Eh, si mimi pia ningeishi, mimi nataka nioe. Eh, ndio huyu bibi ya huyu anamtamani sana. Namtamani. Ama girlfriend ya huyu namtamani. We, we, huyo mnamtamani. Unajua huyu mwanaume amezaa na yeye amejua character zake zote. Wewe unatamani, maybe unatamani setani ambaye unaona tu, wewe unaona tu wanawake. Unatamani setani ambayo hana mkia. Angekuwa na mkia, ndio angeonwa huyu ni satani. Usione mtu anatembea na msichana yake hapo nje, ama mwanamke wake hapo nje, ama bibi yake hapo nje. Tunaona sasa huyu ni huyu aliweza. Eh, ningepata mwanamke kama huyu, ako na kashape nzuri, ako na kamatako nzuri, matiti yake ni ndogo ndogo, anakaa mzuri. Alafu mwanaume unatamani. Unatamani nini? Jaribu. Jaribu, jaribu. Jaribu, ndio utajua kumbe kila mtu anapitia mambo mingi kwa maboma zao. Ndio utajua watu wengi wanapita mambo mingi kwa boma zao. Unatamani bibi ya mtu. Unatamani girlfriend ya mtu. Ati uone, "Ai, mimi ningepewa huyu, ningemtekea." Ungemtekea. Aliyekwambia wanawake wanatosheka ni nani? Aliyekwambia, unajua wanawake wanakufanga bila kujua unatafuta nini kwa maisha yao. Wengi sana. Yaani, anaweza hangaika kutafuta mali na mwishowe anakufa bila kujua anatafuta nini. Manake ukimpea hii, hatosheki. Ukimpea hii, anataka hii. Hata kama ako na mimba anazaa next week, anataka ingine. Ako na mimba na bado anataka mimba ingine. Huwezi jua. Ni watu ambayo hawaeleweki, ni kiumbe dhaifu. Unaweza mpea kila kitu na bado utampata anagawanya namba yake kwa wanaume. Hivi, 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 hivi. Aende huku, aende huku, apeane huku, apeane rudi huku. Kila mahali anagawanya namba yake. Na ukae ukijua kila kitu naye unampea. Ndio maana unapata wanawake wengi wanazaanga, alafu wanakuja wanawachana na mabwana zao. Alafu mtu amekudanganya, umepata maybe for example, mtu alizaa watoto sita ama watoto nne kuendelea. Wengine nao wanazaanga na mabwana zao, maboyfriend zao, alafu maboyfriend zao, they don't take care of their children. Pata mtu amezaa watoto sita ama saba, bwana yake amemfukuza nao, sijui kama yeye ndiye ametoka ama bwana yake amemfukuza. Alafu mtu anasema, "Sasa hapa sasa huyu bwana, huyu mwanaume anafukuza bibi mrembo hivi." Anajiuliza hivyo. Mbona huyu mwanaume akili yake iko sawa kweli? Anafukuza bibi mrembo hivi. Shida yake ni nini? Chukua, wende ishi naye ndio ujue.
Ni wale wanachukuanga mabibi za watu ambayo wako na watoto wengi. Wacha nikwambie, it will take you time kujua character ya huyu bibi, na ndio utajua baadaye, je, alifukuzwa kwa nini? Ndio utajua, je, aliachana na bwana yake kwa nini? It will take you time to know. Wengine wanawake wengine na wanga wanatoka kwa sababu maybe what they're passing through, maybe bwana yake is not feeding the children, is not paying school fee, vitu kama hizo. Maybe amemdharau, vitu kama hizo. Je, before you leave your husband, you must think, where are you going? Why are you leaving? What are you going to do next? Vitu mingi, you must think about so many things. Don't just decide once and do something. Manake aliyekwambia, oh, there's something I wanted to read. Aliyekwambia wanawake wanafanana, wanawake hawafanani ni nani? Aliyekwambia wanaume hawafanani ni nani? Zote wanafanana. It only depend how. There's something here I wanted to check. There's something here. Nadhani ndio hapa ndiko hapa. Yes, there's something here. Ati wewe pia unakuja unatamani bibi ya mtu. Ati umeona kuna kashape, unaona kuna kama titi imesimama. Hizi na yeye ndio ujue who is that. Alafu ya mwisho, wewe ni ma single mothers. What's this? Hiyo kitu imeenda wapi? Sasa. Iko hapa ama iko wapi? Niliziandika wapi? It's not here. So, oh, that thing kama imepotea. My good fans, don't trust in something and don't rush for doing something. You must tulia, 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 tulia. Wengine wataanza kusema huyu jamaa mbona anaongelelea hii mambo yote. This thing are the same. Ukuwe mzungu, ukuwe Muhindi, ukuwe Mchina, ukuwe kabila gani, ukuwe Vietnam, ukuwe Canadian, ukuwe Californian, ukuwe Johannesburg, ukuwe Bahamas, ukuwe Ohio, kila bila gani, ukuwe mwanamke ambaye unatoka hizo makantri zote nimehesabu na ukuwe mwanaume, wote wanafanana. Kaa ukijua wanawake ni watu ambavyo they die without knowing what they need in their life.